Ya wanakwaya wa Zabron Singers. Kwa yule ambaye hajui, Zabron Singers ni waimbaji wa nyimbo za Injili wa hapa nchini Tanzania na makao yao yako Kahama, wanaishi Kahama. Hawa ni baadhi ya wanakikundi wa Zabron Singers. Kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mwenyekiti. Pembeni yangu hapa kuna dadangu hapa anaitwa Victoria Zablon. Yeye ni anahusika na mambo ya kiroho kwenye kikundi cha Zabron Singers. Anayefuata ni Mwalimu Jafet Zablon. Ya, yeye ni mwalimu. Anayefuata ni katibu wa kikundi cha Zabron Singers anaitwa Emmanuel. Anayefuata pale ni Hamisi Joseph Bukuru, ni mkurugenzi wa kikundi cha Zabron Singers. Anayefuata pale mwisho ni Lestuta Kazmir, yeye ni katibu pia wa kikundi cha Zabron Singers. Kwa wasiofahamu vizuri kuhusu Zabron Singers, ni kikundi cha familia. Zabron Singers ni kikundi cha familia, tunatoka familia moja, ni watoto wa shangazi, watoto wa mjomba. Nafikiri hiyo nikisema hivyo naeleweka. Kwa hivyo ukiona Zabron Singers ni ndugu na ni kikundi cha familia. Sasa namkaribisha Mwalimu Jafet kwa ajili ya kusema dhumuni la mkutano huu. Kabla niendelee, niwashukuru sana kwanza kwa kuja. Mungu awabariki sana. Mwalimu Jafet, karibu.
Habarini za mchana, ndugu waandishi wa habari. Ninaitwa Jafet Zabron kama nilivyotambulishwa na mwenyekiti Marco Joseph Bukuru, na tumewaiteni hapa kwa mambo machache, lakini ajenda kuu za kuwaiteni hapa ni mbili. Ni kutoa shukurani. Ajenda ya kwanza ni kutoa shukurani sisi kama timu ya Zabron Singers kwa ujumla, na ajenda ya pili ni mipango kazi. Lakini pia ni vizuri kujua Zabron Singers ni akina nani na wameanzia wapi, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti. Ni kwamba sisi tunafanya kazi kama familia na tulianza rasmi mwaka 2006, lakini mambo ya kuingia studio na kurekodi hii ilikuwa ni mwaka 2012. Tukafanya albamu ya kwanza inaitwa Nawakumbuka, na mwaka 2013 tukafanya albamu ya pili inaitwa Mkono wa Bwana. Samahani. Mkono wa Bwana ndio imekuwa ni nyimbo ambayo imetuletea mafanikio makubwa sana kwenye kazi zetu. Kwa nini tumewaita kuwashukuru au kwa nini tumeweka hiki kipengele cha shukurani? Sio rahisi kufikia hapa tulipo. Hivi karibuni pia tumetokea nchini Kenya kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yetu na waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili hapa nchini kwenye uapisho wa mheshimiwa mpya wa Kenya, Rais William Ruto. Tulitamani kutoa shukurani na pongezi kwa waandishi wa habari nchini Kenya, nchini Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ni kweli sisi kama Zabron Singers tunafanya uimbaji, lakini ni kusudi watu wajue nyimbo zetu na kuzisikiliza. Watu kama ninyi mko nyuma ya familia yetu, mko nyuma ya kundi la Zabron Singers, na ndio maana watu wanaweza kupata nyimbo kupitia kwenye online na habari zetu kupitia online stations ambazo mko nazo, lakini pia TV na radio stations. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi na kuungana nasi kuhakikisha kwamba kazi yetu ya kuipeleka Injili ya Bwana kupitia uimbaji inafanikiwa kwa ukubwa zaidi. Lakini pia tunawashukuru Watanzania kwa kutusapoti. Wametusapoti pakubwa sana, na ndiyo maana tumefikia hapa tulipo leo. Na kikubwa zaidi pia tungependa kutoa shukurani rasmi kwa mwaliko uliotolewa na Rais wa Kenya kwa ajili ya kikundi cha Zabron Singers kwenda kuperform kwenye uapisho wa Mheshimiwa Rais. Haikuwa kazi rahisi kama tunavyofikiria. Unajua kwenda kusimama kwa mheshimiwa, hicho hakikuwa kitu kidogo. Kwa nini tumefikiria ni vyema pia kutoa shukurani? Kwa sababu hili limekuwa ni jambo la heshima kwetu, na kiukweli sisi kama Zabron Singers tumeonelea kwamba tupate muda mzuri wa kuambia Watanzania na kuwatia moyo pia waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili kwamba tuna kila sababu ya kujitahidi na kufanya kitu kikubwa kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafika mbali zaidi. Wakati tukiwa pale tulimwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pia alipata nafasi ya kuhudhuria pale. Sisi kama Zabron Singers tulijisikia amani sana kwamba angalau pia tumetembelewa na mama. Kwa hiyo tunatoa pongezi za shukurani pia kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kuja kuungana nasi kusherehekea sherehe za wenzetu nchi jirani Kenya. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia msemaji wa serikali pia Gerson Msigwa tuliona ameposti kwa kuishukuru Zabron Singers namna ambavyo tumejitahidi na kuifanya gospel kueleweka Afrika Mashariki. Nadhani kila mtu anajua kazi ya Zabron Singers kwamba tumefanya kwa kiasi chetu kiwango gani. Labda tu tujikumbushe kidogo nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. Kuna Mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ni nyimbo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, na hiki ndo chanzo cha Zabron Singers kama timu kupata mwaliko nchini Kenya. Mkono wa Bwana so far iko na viewers milioni 45. Na nyimbo ya pili inaitwa Sweet Sweet imeangaliwa na watu zaidi ya milioni 33, na nyimbo ya tatu inayofanya vizuri zaidi inaitwa Na Kutuma Wimbo, hii imeangaliwa na watu milioni 11. Kuna Squat Tena ina milioni 6. Kwa hiyo labda kidogo tu kwamba kwa nini Zabron Singers tumepata nafasi ya kuitwa Ikulu. Tulikuwa tukiongea mawili matatu na familia ya Mheshimiwa Rais William Ruto, wakawa wanatuelezea namna ambavyo wamekuwa wakibarikiwa na hii kazi ya uimbaji ambayo tumekuwa tukiifanya. Na moja kati ya mambo ambayo waliyazungumza kuhusu kikundi cha Zabron Singers kwamba wamekuwa mashabiki wazuri wa kusikiliza kazi zetu, na wakawa wametutajia baadhi ya nyimbo ambazo kiukweli zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri unapokuwa na jambo zuri ambalo linaleta umoja, linaleta motisha, linaleta hamasa ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ni vizuri pia ukashare na wengine ili kusudi tuone namna ambavyo kazi yetu au nyimbo za Injili tunavyoweza kuzisukuma kwa pamoja. Nadhani kwa sasa nikomee hapo, nimkaribishe tena mwenyekiti Marco Joseph Bukuru. Ikiwa kuna jingine hapa nitarudi kwa ajili ya kuendelea kuwaelewesha, ataniita. Nimkaribishe Michael aendelee na mtu anayefuata.